Bwana, karibu sana bwana.
Asante sana.
Mimi bana ni mmoja kati ya wadau wakubwa wa Ndondo Cup. Ulivyokuwa Zanzibar ulishawahi kuifuatilia Ndondo Cup?
Sana, nilikuwa nafuatilia sana.
Umewahi kucheza?
Sikubahatika kucheza. Samahani, nilikuwa natamani sana kucheza, sema sikubahatika.
Ulikuwa unatamani
Nilikuwa natamani.
Zanzibar ipo hivi pia.
Zanzibar ipo.
Mchangani mchangani vipi, umewahi kucheza cheza mchangani hivi?
Ipo kubwa. Nimecheza sana, yani sana tu nimekanyaga.
Umecheza. Kuna kitu na miss kwenye mashindano kama haya, ukisema unacheza kwenye international.
Sana nimecheza.
Vitu gani na miss?
Namisi kitu cha kwanza ambacho namisi, yani wana wa maskani jinsi ambavyo wanaleta ule msisimko. Wanaleta ule msisimko, wanakuwa kitu kimoja katika mashindano kama haya, na ni mechi ambazo zinakujengea heshima mtaani kwako pia.
Okay.
Yeah.
Kumbe kuna heshima mnaipata huko.
Kabisa. Mtaani unapata heshima kubwa sana.
Kidedea nini?
Kabisa. Mambo tele unapata, ile mfinyo mfinyo ile unakunja shilingi ngapi, hayo ni sana tu.
Haya, kaangalia kabumbu sasa.
Subiri kidogo. Ibra, nini ambacho kimekuvutia kuja hapa leo?
Ukae bana. Ni sehemu ambayo moja nimetokea, kwa hiyo siwezi kusahau vitu kama hivi. Kwa hiyo ni vitu sehemu ambazo nimetokea na mimi natamani kusupport.
Kuna wanao wanacheza hapa leo.
Mimi wote ni wanangu, tuweza mpira wote wanangu.
Nimekuona umeongozana na rafiki yako sana, Ali Juma Maarifa Mabata.
Wala Ali Juma Maarifa Mabata. Namkubali sana, ndio maana nipo naye. Ni mtu wangu ambaye siwezi kumwacha katika maisha yangu yote.
Wewe Jeni.
Sawa. Kwa hiyo chama lako lipi hapa?
Wewe, sikiliza Jeni, achana naye. Vipi wewe?
Nimwache.
Achana naye.
Anamuuliza chama lake leo hapa. Si wanacheza hapa.
Chama lake ni. Haya, ulikuwa mnauliza nini?
Ila wewe ni nyingine.
Bana Privadinho, kama mdau wa michezo, mchezo wa nusu fainali kati ya Kibangu Rangers dhidi ya Temeke Manispaa, kwanza umeuonaje?
Mechi ni nzuri. Unajua miaka
Nini tena?
Nini tena?
nyuma ilikuwa ukiangalia mashindano ya Ndondo Cup mtaani, refa anachezesha akiwa anapanga. Yaani sio ile Ndondo Cup ya Clouds, zile ndondo za mtaani, sodo, maharage yale. Ulikuwa ukiangalia refa anapanga hapa na nini. Wauni wamekaa wameshika mawe, umeona. Siku hizi ukija Ndondo Cup unakuta mavuvuzela, peace kali unakutana nazo Ndondo Cup. Kuna kipindi ulikuwa unakuta Ndondo Cup kuna jukwaa na washikaji wanakaa eneo lao wamechili tu. Lakini sasa hivi Ndondo Cup ni mashindano makubwa yenye hadhi ya kipekee. Kenya kuna mshikaji wangu mmoja, unamfahamu Rashid, anaitwa Rashid Abdalla, kind of mtangazaji wa kituo kimoja cha redio cha huko Kenya, pia ameanzisha mashindano yake yanafanana kama haya, kwa sababu vile vile ni kitu ambacho East Africa imefanya mashindano ya haya yathaminiwe na yapewe kipaumbele kwa sababu ya namna ambavyo yanaendeshwa.
Nafahamu.
Yani Clouds imerasimisha, yani imefanya mashindano ya Ndondo Cup yawe digital. Siku hizi Ndondo Cup mechi zinarushwa miaka 10 Na kitu cha kipekee cha kihistoria katika mashindano haya ni kombe ambalo limeenda muda mrefu.
Miaka 10 ya Ndondo Cup.
Sogeza kwa kijana.
Aweke sawa eh?
Limeenda muda mrefu bila kuwa na bingwa anayejirudia. Hiyo pia ni historia ya kipekee na natamani iwe hivyo miaka yote, kwa sababu ni Ndondo Cup. Anyone anaweza kala.
Kaka mdau, umeangalia sana kule kaka mdau, angalia kamera kaka mdau.
Priva unajisahau.
Kamera ya TBC na Gangana. Ulikuwa unasema?
Alikuwa anasema kwamba haijajirudia kwa maana ya mshindi, lakini pia tunafahamu Madenge anakwenda kucheza nusu fainali ya pili. Endapo akitinga fainali itakuwa ni mara nyingine tena hii, na ikiwa yeye ndo bingwa mtetezi kwa namna ambavyo unatizama ile timu.
Pengine Madenge wanaweza wakawa labda mabingwa wa kihistoria watakaojirudia. Lakini uzuri wa Ndondo Cup huwa haitabiriki kabisa. Mimi kuna timu nilikuwa nazijuaga zamani zilikuwa very strong team, zinakuja pap zinapotea, zinakuja pap zinapotea. Si Faru Jeuri ziliwahi kuja. Kuna timu zenye majina makubwa kama nini wale, yule alikuwa wakala wa mchezaji yule wa Simba wakati amesaini hajasaini, nani anaitwa yule? El Mzozo yule. Kulikuwa kuna timu nyingi zinakuja kubwa, zina majina, zinapotea. The likes of UV hawa Temeke hawa waliwahi kuwa mabingwa Kipindi kile nimemwona Fashion amerudi, kina Juma Mjeshi nafikiri alikuwa anacheza timu hiyo wakati ule. Kwa hiyo zinatokea timu zinapotea. Hiyo ndo maana halisi ya Ndondo, kwamba Ndondo sio timu ambayo ipo inajitegemea labda kama Yanga. Inakuja tunajiunga mtaani, ni spirit of street. Yani ni ile spirit ya mtaani. Kwa leo mtaa huu, kesho ule, kesho ule. Yani hakuna mtaala kwenye Ndondo Cup.
Yes, pengine Priva umekuwa mdau wa Ndondo Cup kwa muda mrefu. Pengine ule msisimko wa misimu iliyopita na msimu huu, tofauti ni upi?
Nafikiri inazidi kukua. Naona kubwa, wadau wakubwa wamejitokeza. Shadaka wanafanya kazi kubwa kuhakikisha kwamba mashindano ya namna hii yanazidi kuendelea kufana zaidi. I like the idea ya kupunguza wachezaji wengi wa Premier League.
Kwa sababu tunataka kuona vijana wengine wakipewa nafasi. Akina Idinado ametokea humu. Kuna makontawa wa Ndondo Cup miaka ya nyuma, kina Kevin Sabato na kadhalika. So unapopunguza idadi ya wachezaji wa ligi kuu, unaongeza idadi ya wachezaji wa loko wa chini kupata fursa. Hawa kina Baka ambao wamekuja hapa, kina Mzize wametokea humu humu. So unapopata nafasi ya kushiriki katika mashindano ya Ndondo Cup, ikiwa kama timu au ikiwa kama mchezaji, ni platform kubwa sana. Siku hizi waandishi habari mmejaa hivi, mnakuja kufanya coverage ya Ndondo Cup. Vile vile kuna wachezaji hapa mtawapa mileage, mtawahoji. Nafikiri inazidi kuongeza thamani. Kwa hiyo uzuri umeniuliza tofauti nini? Coverage inazidi kuwa kubwa na mwamko vile vile ni mkubwa.
Sawa, tumeona pia kuna baadhi ya wachezaji ambao kwenye ligi kuu. Nimemuona Samuel Onditi ambaye amefunga goli kwa upande wa Kibangu, kwa namna ambavyo tumemshuhudia yeye fundi Azam akaenda Ihefu, lakini juzi kati hapa tukaona kama akasajiliwa Geita Gold.
Fundi sana, alikuwa Azam mtoto. Dodo Ihefu si bonge moja la midfielder.
Leo namuona kwenye Ndondo.
Mchezaji mzuri sana. Wakati fulani unaweza ukatafuta fitness yako, lakini kama umemsikia Baka anasema wakati mwingine mchezaji anapokuja katika mashindano ya Ndondo Cup ni spirit ya kuwakilisha mtaa wake. Hata kina Neymar, wachezaji wengine mbalimbali huwa tumekuwa tukiwaona katika mashindano ya mtaani. Juzi tulimuona Onana, sio Onana yule anananilia anavaa hizi na Onana yule wa Manchester United goalkeeper. Tulimuona mtaani kwake anacheza. Mane tumewahi kumuona anacheza mashindano huko mtaani kwao. So wakati fulani ni spirit ya mtaani kwenu, unawakilisha mtaa. Kwa hiyo huwa sio kitu cha ajabu. Unajua tu ahisi mchezaji kina Ndondo labda amejidhalilisha. No, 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 no. Wakati fulani ni unawakilisha tu mtaa wako, unarudisha kwa jamii. Tumekuwa tukikuona kwa 10,000, kwa 30,000, tunakuona kwenye TV sometimes ukija kama mtaani kwako hivi ukicheza mtaani kuna hamasa unayoongeza. Unapokuwa kwenye dressing room unaanza kuambia, unajua mimi pale bana mimi nilifunga ile goli hivi, Morocco tulikuwa hivi, kwenye ndege tulifanya hivi. Kwa hiyo kijana mdogo akiona ana feel. Kwa hiyo kuna kitu anakipata kutoka kwa mchezaji. Kwa hiyo si kwamba kuja huku ni kujidhalilisha. I don't know. Mbona tupo
Nimeona watu wengi sana maarufu ambao wamekuja huku wakubwa.
kama wewe pia Mpenja TV wako hapa.
Na wewe Privadinho.
Ndio hicho ambacho nimekiongelea kwamba tunazidi lengo la Ndondo Cup ni kuinua vijana na kuhuisha ile digitalizations ije mpaka huku loko. Ndio lengo la Ndondo Cup, kuinua na kuibua vipaji. Kwa hiyo wadau wanavyokuja huku ni kuonesha kushika mana na wale ambao wanafanya hili jambo. Kwa big up sana kwa Klaus na wadau wengine. Mikoa mingine pia wanaweza kuendelea kufanya hivyo hivyo, wakaanzisha na wenyewe Ndondo Cup yao. Wewe umeisha Arusha, kulikuwa kuna mashindano ya Ramadhan Cup, yalikuwa ni mashindano makubwa sana, Rolling Stone pale. Rolling Stone miaka 2004 Saido amekuja pale, si nafikiri miaka nyuma 2004 2003. So mashindano kama haya huwa yanaibua mastaa. Kama mashindano ya Rolling Stone, Rolling Stone unajua mashindano haya yamemuibua huyo mchezaji ameenda kucheza paka Ufaransa, amecheza Uswizi na kadhalika. So watu wasichukulie Ndondo Cup kama mashindano ya nanili. Ingawa ni mashindano magumu. Kuna watu mimi naamini wako ligi kuu kwa Ndondo Cup hawatoboe, hawabebi ubingwa.
Acha bana, kama akina nani? Priva umetoa njia panda au unamalizia hapo hapo?
Mimi nakwambia haya mashindano Ndondo Cup kuna timu ziko. Sio, umeelewa? Majina makubwa ukiwaleta hapa. Ngoja angalia penalty.
Atoboy.
Ngoja angalia penalty.
Ah, penalty size eh?
Angalia penalty.
Mkuu wa chuo kipya cha kisasa cha utangazaji na uandishi wa habari Ujiji Broadcasting Academy UBA kilichopo Kigoma mjini anawatangazia nafasi za masomo kwa kozi ya utangazaji wa redio na televisheni kwa ngazi ya certificate na diploma kwa mwaka wa masomo utakaoanza mwezi Septemba mwaka huu. Sifa za kujiunga: uwe umemaliza kidato cha 4 na kupata ufaulu wa angalau D4 katika masomo yote isipokuwa masomo ya dini. Ada ni shilingi 87,500 tu kwa mwezi. Pia chuo kinatoa masomo ya muda mfupi kwa kozi kadhaa zikiwamo lugha ya Kiingereza, graphics and design, photojournalism and camera operation, video production, computer application, film production, full DJ, online and social media production, master of ceremony, yani MC. Sifa kwa kozi fupi ni kwa yeyote aliyemaliza kidato cha 4. Chuo kitafunguliwa tarehe mosi Septemba 2023 na mafunzo ya kompyuta na Kiingereza ni bure kwa watakaochukua fomu mapema. Pia chuo kinatoa huduma ya hostel Bure kwa muda wote. Fomu za kujiunga zinapatikana chuoni kwa gharama ya shilingi 15,000 tu. Chuo kipo Kigoma mjini kwenye jengo la shirika la nyumba NHC, zilipo benki za NMB na Exim, ghorofa ya 3. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0676866818 au 0758495726. Ujiji Broadcasting Academy, excellence is our signature.
Jamani, jamani, mimi naitwa Chama Cletus Chota aka Triple C au Mwamba wa Lusaka, na mshauri wote kuhusu mambo ya mpira, fuatilia Mpenja TV au kusubscribe YouTube Mpenja TV. Safi sana.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV underscore. Mpenja TV, tunazungumza michezo.
Oh, in! Wow.